Katika miaka 2017, 2018, 2019 ilikuwa ni kipindi cha kijana kutoka recording label ya WCB enzi hizo, Rajabu, Bwana Harmonize mwenyewe, ndio kipindi ambacho alianza kutafuta exposure nje ya Afrika Mashariki, lakini pia na kujitanua zaidi hasa katika ukanda wa Afrika Magharibi kwenye nchi za Ghana na Nigeria. Lakini kwa bahati njema zaidi, makazi yake na sehemu ambako mguu wake wa kutoka ulikubali haraka ilikuwa ni katika ukanda wa Afrika Magharibi, lakini katika nchi ya Nigeria. Hapa ni sehemu ambapo Mwenyezi Mungu tayari akaendelea kumtengenezea marafiki. Hapo ndipo akakutana na watu tofauti tofauti, lakini ndo ukawa mwanzo wa yeye kuwa karibu zaidi na Burna Boy, mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa akitamkwa ni mara chache sana ama ni watu wachache sana duniani wasifahamu kwamba kuna kiumbe kinaitwa Burna Boy kutoka Afrika na kinasumbua dunia nzima. Watu wengi wakawa wanajiuliza namna ambavyo Burna Boy alifanikiwa ama alitengeneza urafiki na Harmonize ama Harmonize alivyofanikiwa kutengeneza urafiki na Burna Boy. Lakini pia ikaja kuwashangaza zaidi watu wengine mara baada ya Harmonize kuachana na WCB kuona yes, mimi ni mtoto niliyekuwa, acha na mimi nikatafute maisha mengine na kuzalisha kitu kinaitwa Konde Music Worldwide ama Konde Gang kama wengi wanavyoiita. Still tukaona mawasiliano kati yake yeye na Davido, urafiki kati yake yeye Davido pamoja na Yemi Alade ukiendelea, na ndio maana mwaka 2019 pia alivyoachia ile EP yake ya Afro Bongo, bado kuna watu ambao walihusishwa mle, lakini pia kuna producer mmoja maarufu kabisa Nigeria alipita mle ndani akapata urafiki na undugu wa karibu kabisa na Young Scares, mmoja kati ya vijana ambao wanajituma na wanaendelea kufanya vizuri zaidi kuhakikisha muziki wao unaenda mbali akiwa huko huko Nigeria. Sasa unafikiri kufanya kazi na Burna Boy ama na Yemi Alade viliishia hapo? La hasha, hiyo si kweli. Mawasiliano na conversation kati ya Harmonize na Burna Boy ziliendelea hata katika kipindi ambacho alishare nasi chat yake ya mwaka jana ambayo Burna Boy alikuwa amemtumia. Ilikuwa ni issue ambayo Konde FC, Konde Gang FC walidili nayo vibaya mno. Leo tena kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweka video ya Burna Boy akiwa ndani akiendelea kuimba, na inaonyesha ni video ambayo ilirekodiwa zamani, anaimba maneno ya Kiswahili mle ndani. Anasema enuka ushike kichwa cha baba. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza wengi kuona leo Burna Boy ana practice na kuandika ngoma ambayo ni ya Kiswahili kabisa, alafu Harmonize alivyoposti akasindikiza ama akaambatanisha na maneno yafuatayo ili kutudhihirishia na kututhibitishia kabisa kwamba yeye na Burna Boy ni washikaji. Alisema hivi: that time everything you see today and below your mind was just a dream. Proud to share moments with you. Sasa maana hii anakumbushia kipindi hicho Burna Boy anairekodi hii ngoma na anamuelekeza namna ya kuimba mashairi ya Kiswahili, alafu anasema kipindi hicho kila kitu ulichokuwa ukikifikiria ama ukikifikiria kwa undani unakiona sasa. Kila muda ulipokuwa unafikiria unaona unachokiona sasa, na kile ulichokiweka katika akili yako ni kama tayari sasa umeenda kukitimiza. Najivunia sana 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 kuwa sehemu ya kutengeneza hii kumbukumbu nzuri nikiwa na wewe pamoja. Si mara ya kwanza kwa Harmonize kumposti Burna Boy, lakini hii inakuja ku make sense na kuwa na nguvu zaidi, lakini na mashiko vile vile, kutokana na namna ambavyo alizungumziwa kwamba hakuna anayemkumbuka Nigeria zaidi ya Young Scares ambaye ni kama amejitoa kuwa na jamaa karibu, amejitoa kuwa na mwana karibu, kwa sababu hana ukubwa huo ambao watu wengine wanaufikiria. Lakini ni kweli hana ukubwa huo, ni kutokana na namna ambavyo Nigeria wamekuwa na watu wengi sana. Ukanda wa Afrika ni nchi inayoongoza kwa kuwa na watu wengi zaidi. Sasa ukizungumzia Nigeria, nchi ya kule Afrika ya Magharibi, kwamba Young Scares hajawa maarufu wakati nchi yake inamtambua na anajua kabisa kuna msanii kama huyo, na Tanzania tunamfahamu kupitia Harmonize. Sidhani kama ni heshima kwa msanii wa nyumbani kama Harmonize kwamba anaenda kuokota wasanii ambao wameshindwa kwao. Lakini juzi tu alifanya show Burna Boy kubwa sana, ambayo hizi hata tukisema tuzihesabu tutachoka, kwa sababu kila sehemu atakayotajwa yeye ni kujaza na kufanya show kali yenye kuwa impress watu kibao.
Wakiwemo hata wasanii wenzie, ili kuwapa nguvu na moyo zaidi kwamba wakati mwingine wanaweza kafika pale wanapotakiwa kufika. So hiki ni kitu ambacho hatuwezi kukichukulia kirahisi, ni bondi ambayo Harmonize na Burna Boy nadhani wanatakiwa kuwa nayo milele. Si lazima watu hawa watuletee nyimbo nyingi mpya, lakini hata kukiwa na nyimbo zozote chache ambazo yeye Harmonize, maana ametufumba hapa kwamba anajivunia kushare moments na Burna Boy ambaye kwa sasa ni msanii mkubwa duniani. Je, hatufahamu kwamba hiyo ngoma ilirekodiwa enzi hizo au imerekodiwa kipindi hiki na yeye ni miongoni mwa watu ambao wametia verse ama wameshirikishwa katika nyimbo hiyo? Bado kitu ni kizungumkuti na iko gizani, lakini kikubwa ambacho naamini kinawezekana ni ule ukaribu ambao Harmonize alituambia kwamba yeye na Burna Boy wanawasiliana vizuri, hana shida na Burna Boy tofauti na watu wengine, lakini alifunguka kwamba Burna Boy aliwahi kuumia juu yake kwa sababu hakufahamu ni kitu gani alikuwa anapitia na yeye hakutaka kumwambia, lakini ni wazi walimzuia Harmonize kwenda kuperform katika jukwaa ambalo Burna Boy aliandaa akiwa ni Rwanda nadhani. Anasema ilimlazimu basi aende tu hata kusalimia ili akutane naye backstage na wazungumze mawili matatu, ambapo pia hakupata nafasi hiyo kwa sababu hata Burna mwenyewe alikuwa busy. Lakini katika siku ambazo Burna Boy akaja kumtext na kumwambia tuko pamoja, ni siku ambayo Harmonize alilia airport akizungumza baadhi ya mambo ambayo amewahi kuwapitia kwenye recording label, na hii inatokana na kipindi ambacho walipopishana na bosi wake wa zamani, kaka yake Bwana Nasib, na wakazungumza mambo mengi ambayo siwezi kuyarudia, lakini kikubwa ilikuwa ni kama family issue hivi kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa baada ya yale Burna Boy nadhani ndipo akili kaja kumkaa kwamba huenda ndio maana alifanya hivi, kwa sababu ile clip ilisambaa sana pia ambayo ilikuwa inamhusisha yeye Burna na watu wengine, kwa akaamua kuijibu na kuiweka wazi kabisa, kuchati pia mpaka na Harmonize kwamba kama utahitaji chochote niko pale kwa ajili yako, lakini bado wanazengo tukataka kuthibitisha, tukasema ni uongo, ni chati za kutengeneza, mtu unaweza kaedit hapa na hapa na mambo mengine yakaendelea, lakini kwake yeye alisema bado ana mawasiliano mazuri na Burna Boy. Sasa kuna kitu cha kujiuliza hapa. Yes, kuna Burna Boy mkononi, una watu kibao, una kina Yemi Alade, unaweza kuwasiliana nao. Je, hawa watu wanatusaidia vipi sisi kutoboa kimataifa, au sisi ndo tunawatafutia soko ukanda wa Afrika Mashariki kama anavyosema Master J? Ni mambo ambayo kweli hatutakiwi kumchukia Master J kwamba ni mtu mzima ovyo, maana tu anaropoka, lakini ni kweli yeye mwenyewe anakwambia kadri umri unavyozidi kwenda fuse zinachomoka kichwani, ni mtu ambaye atakuwa anazungumza ukweli. So tunahisi kama anaropoka, lakini no, haropoki wala sio mjinga, kwa sababu anazungumza uhalisia na ukweli. Wao wana uchungu na huu muziki kwa sababu wanajua wametoka nao wapi, namna ambavyo wamepata shida za kurekod mpaka Master J kaamua kustaafu mwenyewe kuachana na muziki kabisa toka 2005, si kitu kidogo. Wengine hata bado walikuwa shule ya msingi na wengine hata hawajazaliwa, lakini kwa leo hii bado wanaendelea kumuona. So hivyo nadhani mawazo yake yanatakiwa kuheshimika. Kuna namna ambavyo sisi kama wa Tanzania kwa ujumla, mashabiki, wasanii, kushikamana ili kufika mbali zaidi. Lakini kwa hili, congratulations Harmonize kwa kuaminiwa tena na Burna Boy na kushiriki naye momenti hii, ingawa hatujajua kama ni ngoma mpya au ya zamani. Usisahau kusubscribe, kutana na notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki, ukimwambia Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.